Bungeni Leo.
Mheshimiwa Spika, sehemu ya 6 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya mafao ya kustaafu katika utumishi wa kisiasa sura ya 225, ambapo vifungu vipya vya 9A kubwa, 12A kubwa na 14A kubwa vinapendekezwa kuongezwa ili kuwawezesha wenza wa rais mstaafu, makamu wa rais mstaafu na waziri mkuu mstaafu kulipwa kiinua mgongo kwa kipindi cha uongozi wa wenza wao. Sambamba na marekebisho hayo, vifungu vya 11, 13 na 15 vinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka utaratibu wa malipo ya fadhila kwa wenza wa rais, makamu wa rais na waziri mkuu endapo watafariki wakiwa madarakani au baada ya kumaliza muda wao na kufariki kabla kulipwa mafao au stahiki zao. Kifungu cha 14 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuwawezesha mawaziri wakuu wastaafu waliostaafu kabla ya kuanza kutumika kwa sheria ya mafao ya kustaafu katika utumishi wa kisiasa ya mwaka 1999 kuwa na wasaidizi, yani makatibu, kwa ajili ya kuwasaidia katika kazi zao. Kifungu cha 18 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka utaratibu wa mwenza wa spika mstaafu aliyefariki kupokea mafao ya pensheni ya kila mwezi. Vile vile jedwali linapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuboresha stahiki za viongozi wakuu wa kisiasa pamoja na wenza zao. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 7 ya mswada inapendekeza marekebisho katika sheria ya matumizi ya utumishi wa umma sura ya 298, ambapo kifungu cha 25 A kubwa kinapendekezwa kurekebishwa ili kumtaka mwenza wa rais anayeingia madarakani, makamu wa rais anayeingia madarakani au waziri mkuu aliyeteuliwa ambaye ni mtumishi wa umma kustaafu katika utumishi wa umma kwa sababu za kiusalama pale mwenza wake anaposhika madaraka husika, wadhifa husika. Vile vile kifungu cha 26 kinapendekezwa kurekebishwa ili kumwezesha mjane au mgane wa katibu mkuu kiongozi mstaafu aliyefariki kulipwa mafao ya pensheni kila mwezi.